Ni baada ya kutamatika 29 tarehe katika dimba la Azam Complex kule Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, tukashuhudia Young Africans akipata ushindi wa bao 5-0 walipoalika jeshi la kujenga taifa JKT Tanzania ya Masau Bwire, wakawachapa bao 5-0. Baada ya kutamatika kwa mechi ile, maneno yalikuwa mengi, 5G ikawa inafanya kazi kweli kweli, lakini moja kati ya watu ambao walizungumza ukweli na ukawagusa watu ni mashabiki wawili wa Simba ambao wanatembea pamoja. Hapa namzungumzia Baba Mwana, lakini pia Kiwale Simba. Wao walitoa maoni yao, lakini ghafla bin vup akaja kuingilia ile interview semaji la wananchi Ali Shaban Kamwe, na akamwambia kama itapendeza wahamie katika timu ya wananchi. Wao wakakataa kata kata. Nipo nao hapa hii leo, tazungumza nao mengi, hususan ni mwendelezo wa zile tano tano za mtani wao. Wao kwao ipoje, lakini kwa klabu yao ya Simba Sports kuna mambo mengi sasa yanafanyika, watanieleza hapa na mengi utajua kutoka kwao. Mimi naitwa mtaalamu Aljadaziz Ali Shentembo, nite Jado Justin Kasimba na kupapisha. Nikukumbushe Automedal Motors Tanzania Limited, hawa ni waagizaji hodari wa magari ya aina zote kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja hapa katika adhimama ya Tanzania. Ukiagiza gari kutoka kwao basi unajihakikishia usalama na kwa ndani ya muda mfupi inakuwa imefika hapa Tanzania. Dar Free Market Dar es Salaam ndipo ofisi zao zilipo, ama wafuate Instagram @AutomedalMotors. Bila kuwasahau Tosh Cargo, watu dume kweli kweli hawa ambao wanasafirisha mizigo kutoka China, Thailand na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda pia Rwanda kwa haraka. Chagua Tosh Cargo, utakuwa umechagua mafanikio. Huru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam ndipo ofisi zao zinapatikana. Karibu hivi sasa mpaka tamati. Niko nao hapa mapacha wawili hawa wanatembea wote kwa pamoja. Kila unapowaona wanaongozana. Juzi mlikuwa mmepiga blue, ile mara ya kwanza nakutana na nyinyi mmepiga wekundu, leo mmepiga weupe. Hii ni kama inaonyesha kwamba hizi jezi mko nazo full set au vipi?
Yeah, tuko nazo full set. Yeah.
Yaani mnatembea, yani sio mnanunua kimoja kimoja, mnakianika, kikauka ndo mnavaa.
Sisi tunanunua seti, yani tuna enjoy kwa sababu tunaipenda timu yetu ya.
Sawa, tusogee hivi. Baba Mwana huyu Kiwale Simba, upo vizuri ndugu yangu?
Mimi namshukuru Mungu kabisa.
Kabisa kabisa. Bwana karibu.
Kabisa sana. Asante.
Juzi bana, baada ya ile mechi kutamatika, nilikuwa mnazungumza na Jeni pale. Mnaongea, semaji kaja kwanza akakushika wewe pap.
Yeah.
Bwana vipi bwana, nawaona nyinyi eh? Akamwambia hii sio nini? Huyu sio mama. Kiwezekana mhamie kwetu, kakataa kata kata. Kwanza ile situation unaongea unafanya interview alafu akaja akakushika hivi. Ukageuka kamaona ni yeye. Nini kilikujia kichwani?
Kwanza mimi nilifarijika kwa sababu kwenye maisha yangu sije kuwaza kama nitakutana naye kama vile unajua.
Ally Kamwe.
Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza namfuatilia. Lazima nikubali kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi yake kwa weledi kama Bwana Ahmed Ally. Ndio maana alivyonishika kwanza kabidi nigeuke nimwangalie ni yeye.
Huyu asemaje huyu?
Si nikakuta Kindoki huyu unajua.
Ukajua Jimmy Kindoki eh?
Maana Kindoki nimemzoea sasa. Ndio maana nilikuwa ni yeye au vipi? Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kanifanya mpaka sasa hivi nakutana na watu kama wale. Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Kwako Kiwale ilikuwaje na wewe?
Pia hata hivyo kama unavyosema ndugu yangu hapa. Mwenyewe nilifarijika. Unajua mtu kama yule akisema anawafuatilia nyinyi ujue pia anaangalia nini mnaongea, anaweza kaa tunachoongea pia cha msingi inaweza kushauri timu yetu, si unajua. Yeye mwenyewe kajua kwamba sisi tunashauri timu yetu vizuri. Ndio maana mwenyewe akasema hii so huku so mama huyu. Hamieni huku, lakini sisi tunaipenda timu yetu.
Umefika nyumbani bwana ukafika, ila kweli bwana Simba sio mama. Haikukujia kichwani, watu ni amie zangu mwananchi, au ile kauli mpaka sasa bado ipo kichwani?
Na watu wengine wananiambia, nyie Simba ambao mtafanyiwa sherehe kubwa. Hamieni kule, lakini sasa unajua utahamia Yanga lakini mwili utakuwa Simba. Utaenda Yanga itakuwa bado haipendezi, umeona? Si tunaipenda Simba. Mimi tangu mdogo nataja Simba, naipenda Simba, nashabikia Simba. Leo hii nije kushauriwa tu na semaji kwamba bwana hamia upande wa pili, wewe unaweza kuelewa. Eti ndugu yangu.
Tena kwa sherehe kubwa.
Kwa sherehe kubwa mimi siwezi kuelewa. Sababu sherehe
Kabisa.
Siwezi.
nikifunga ndoa sherehe kubwa nitaipata.
Kwa ndoa bado kumbe.
Ndoa bado.
Sasa ongeza na sherehe hii ya semaji Ally Kamwe.
Hamna. Unajua pia tutatengeneza mpasuko mkubwa. Unajua wanaokupenda sio mashabiki wa Simba tu.
Wengine mashabiki wa Yanga pia wanatupenda. Si unajua tuna marafiki wa Yanga, tuna marafiki mashabiki wa Azam, tuna marafiki mashabiki wa Namungo. Hivyo kwa hiyo tukijitengenezea wigo wa kubaki sehemu moja tu. Na ndio maana si hata mechi za Yanga tunaenda kuangalia mechi wanavyocheza, ndio maana wanatuona kwenye mechi za Yanga.
Baba mwana naye bwana, yani piga huwa garagaza. Bana mimi siwezi kuhamia huko.
Da, kwanza Simba siwezi nikama, yani nakumbuka yani hata angeniwekea bilioni ngapi, yani sikufichi.
Hata kama ungekea bilioni ngapi pale.
Nimewahi kukosana na bosi mmoja kipindi niko Mbeya, kuja kuangalia tu Simba Dar es Salaam. Kwa mimi Simba naipenda na nilimwambia kabisa, blaza, mimi siwezi nikahama Simba. Yeah.
No, ile ilitoka moyoni, nikamwambia bwana blaza, mimi nikwambie tu ukweli, sisi kwetu tunapenda mpira ila hatuwezi kuhama Simba.
Yeah.
Kabisa, yani ilitoka ile.
Yani ilitoka yenyewe kwanza yani ile pressure tu kwanza nilivyomwangalia nikaona sasa sina cha kumjibu zaidi ya kumwambia ukweli. Na siku zote ukweli ndio kauli mbiu yetu kwamba sisi tunasema ukweli.
Na sisi kweli. Sisi ni wasemaji ukweli. Hata kiongozi wetu akikosea, timu ikikosea, sisi tunasema ukweli. Hatuwezi kuficha jipu bwana, jipu halifichiki. Na ndio maana mpira unachezwa dakika 90, wakikosea tunasema hapa leo boko, wakipatia tunasema hapa bwana mpira umeenda vizuri. Kwa hiyo sisi ni wasema kweli siku zote.
Mimi moja kati ya kauli ambayo nimeinukuu kutoka kwake. Nyie mlisema bwana nyinyi ni wapenda mpira. Mmekwenda pale kuangalia mpira. Kauli ambayo imetoka kwake na kama ina make sense. Kwa nini mechi za Ihefu na nani nyinyi hamuendi? KMC anacheza hapa Dar es Salaam. Kwa nini hamuendi mnaenda za Yanga? Nyie sio kama mnafuata mpira, mnafuata burudani.
Hapana, mechi nyingi tu hizi ndogo ndogo tunaenda, isipokuwa mechi kama KMC huwezi ukaenda labda useme ni ojiwe, hapana. Unafuata mpira, ukishaisha unatembea.
Kweli unafika?
Nadhani wewe mwenyewe unanijua.
Bwana je kukutana.
Ndugu yangu unanijua.
Tunaenda sana sometime watu tunaondokaga mapema. Tunaona imebaki dakika chache tuondoke. Si ndio uaga ndo kawaida yetu. Hata juzi pia tulikuwa tunatoka mapema, goli la tano hatujaliona. Si ndio uaga kawaida yetu.
Kwenye ile 5G.
Umeona?
Yaani mtani akishaanza kupiga la kwanza la pili hata mnatoka.
Sisi tunafanya.
Sisi tutakaa kupanga.
Sasa mnapenda mpira, kwa nini msiangalie mwanzo mwisho?
Sababu tunaona wale wanaocheza nao sasa da wanafunga magoli mengi sasa ile tunaamua bora tuondoke.
Sasa tupate tatu afungwe goli.
Kweli burudani tunakuwa tumeiona kweli, wanacheza mpira mzuri. Burudani ipo tunaona.
Maxim pia
Max nakwambia. Max si Pacome si nakwambia na kibabage kawaka huko kama sio Mtanzania vile. Da ndio hivyo. Tunaona tukiona vile tunaona ndugu yangu tushalizika, tuondoke zetu.
mtoto wenu kutoka nyumbani naye mlimuona juzi alipata time ya kucheza, Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu Master. Vipi mlimtizama kwa jicho gani?
Yule mchezaji Jonas Mkude ni mchezaji mzuri. Na ndio maana akaitwa national team, umeona.
Ndio maana kaitwa national.
Kwa hiyo si tukimwona Jonas Mkude akiwa anacheza Yanga si tuna enjoy, tunafurahi kwa sababu tunajua ametoka huku Simba, alikuwa naye anacheza, amekuja huku anacheza. Pia Simba huku unaona kama kuna kipindi tulikuwa tunamkosea sana, unajua kocha bana ile tabia yake ya kupanga wachezaji wachache wachache. Mkude alikuwa anamweka nje siku nyingi, umeona. Sasa tukajua labda kunaweza kaa kuna bifu la aina yoyote. Kumbe hamna chochote kinachoendelea, ni mfumo tu wa kocha, anasema hajaingia kwenye mfumo wake basi. Lakini kahamia huku kwa wenzetu anacheza na unaona pasi zake za mbali kama kawaida anazipiga.
Sawa. Kabla
Pasi nono hizo. Pasi nono.
Pasi nono.
Pasi nono anazipiga.
Anapiga vile sambusa vile kidogo vidogo.
Vidogo vidogo.
Sawa. Kabla tujaja kwenye timu yenu kwanza. Huu mwendo wa 5G huu kwa Yanga Afrika huu. Ukiendelea hivi hivi ujue na nyinyi mbeleni mtakuja mpate tabu eh? Mnauonaje huu mwendo wa 5G kwa mtani wenu Young Africans?
Ya, ni kweli unajua mpira ni kitu ambacho ni cha wazi kinaonekana. Kweli mwanangu anavyoshinda goli 5 kwetu tunapagawa. Mimi sikufichi kwa sababu natupagawisha kwa sababu nchi hii tumezoea timu ambayo inashinda magoli mengi ni Simba.
Kumbe hii inawapagawisha.
Na ndio maana yeye nakupa story ya miaka 10 hajawahi kupata ushindi wa goli 5. Yaani kapata hivi karibuni na ndio maana akafululiza. Kwa alikuwa na kiu sana. Kwa sisi Simba tushazoea. Ndio maana tunapagawa kwa sababu tunaamini kwamba msimu huu sisi ndio mabingwa. Sasa ikitokea sasa bwana anapiga 5 5, kwa maana hiyo tunaweza tukagongana point akatuzidi magoli.
Sauti.
Punguza sauti usikie.
Sawa, mnakumbuka kauli yake Bwana Ally Kamwe?
Mechi anasema mechi 10
Mechi 10?
Mechi 10 point ya point
Mechi 10, goli 50, point 30.
goli 50 point 30. Anasema mechi 10 goli 30, mechi 10 goli 50
Mechi 10? Mechi 10 goli 50.
point 30.
point 30.
Kwenye hizo mechi 10 mpo.
Na sisi tu. Sema sasa sisi atatulia razi kwa sababu tutakuwa tuna mashindano makubwa mengine.
Hapo tatuia razi. Hapo tatuia razi. Kubwa.
Mimi naamini ile mechi ya Simba na Yanga itasogezwa mbele. Mimi naamini kabisa.
Unaamini hivyo?
Kwa sababu
Na isiposogezwa kwa sababu
Isiposogezwa?
tutapambana.
ana kiu, unajua ana kiu misimu, tuseme tunaenda msimu wa pili sasa hajanifunga.
Na kweli tangu ameanza kazi hajamfunga Simba unajua.
Kwa sasa hivi naamini atakuja kwa kukamia sana. Kwa Robertinho nitamwachia kazi Robertinho. Yeah.
Ndio maana hata hapo mwanzo nilizungumza kwamba itakuwa ngumu. Ngumu sana kwa sababu na yeye atakuja ametupania. Na ugumu huo utasababisha mtu afungwe goli nyingi sana. Mmoja atakapoponyoka tu goli zitamiminikia. Kama hatutamfunga sana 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 tunaweza tukamfunga yeye nyingi. Kama hatutamfunga yeye atatufunga si nyingi. Dabi itakapokuwa ngumu, mmoja akiponyoka tu goli zitamiminika za kutosha.
Za kutosha. Sawa, sawa bwana. Hem, kwanza tuje hapo kwenye mtandao wa kijamii nionyeshe kitu kimoja hapa. Hii hapa.
Ndio.
Hawa hawa Simba Sports Club.
Au sisi. Yeah.
Hii nini?
Hiyo ni Africa Football League.
African Football League.
Hapo ndo ile inaitwa Super League yani, eko usistuke.
Ah, okay.
Sasa hii draw yake si kesho?
Okay. Ndio.
Hapa kuna nani? Al Ahly, Mamelodi,
Kuna Ahli.
Mamelodi
Esperance de Tunis na Wydad Club Athletics ama Wydad Casablanca.
Yeah.
Nani akija hapo unaona kama shughuli itakuwa ngumu.
Hapo Mamelodi.
hapo Al Hilal na Mamelodi
Al Ahly, Mamelodi, Esperance de Tunis na Wydad Casablanca yule.
Hapa kawaida. Mimi kwenye hizo timu hizo, mimi timu ambayo naiogopa mpaka kesho ni Mamelodi Sundowns.
alitutoa.
Wale mabwana kwanza kwenye uwanja wao hawajaiuza tiketi. Ni free. Mimi sikufichi, free. Sasa hao mabwana wana vibe sio la nchi hii. Ila hizi zote hizi niletee Ahly hata kesho.
Ahly umogopi?
Hata kesho.
Al Ahly,
Hata kesho nikilala usingizi niletee.
Wydad,
Wydad niletee. Huyo kawaida, huyo ndo kibonde kabisa.
Esperance,
Ila Mamelodi sikufichi, ile timu tu labda ina laana ambayo labda tujui walifanya nini kwa Mwenyezi Mungu, lakini ndo timu ambayo naiogopa sana Afrika hii.
Mamelodi.
Mamelodi.
Huyu baba mwana wewe tulia hapo bwana Mamelodi yako. Kiwale bila shaka ya kwako haiendani na ya huyu.
Ni kweli naanza kumuogopa huyo wa kwanza huyo.
Na wewe nani sasa?
Al Hilal.
Al Ahly.
Al Ahly. Huyo bwana naye anakuwa na mchezo fulani wa speed yule. Unajua eh? Ana counter attack zile ambazo unajua kabisa hapo wachezaji wetu wengine hawafiki. Speed ile umeona. Na Wydad naye kama alivyosema ndugu yangu. Kwanza mwanzo mwisho hata wafunge wanashangilia uwanjani. Unajua mashabiki wanawapa motisha wachezaji wao. Na siku zote mashabiki wanawapa nguvu wachezaji. Cha pili wale bwana kuwafungaga wale na kwa mtihani. Labda Robertinho sasa akae chini, tafute madaftari hata 10, awe anachora tu namna wanavyocheza wale watu. Msimu huu wasibanduke. Sababu sisi tunahitaji ubingwa. Yeah.
Sasa ubingwa upi sasa wa ligi wa Super League?
Wa Super League.
Ambao ndo African Football League.
African Football League tunahitaji sana ubingwa kwa sababu tukiwa tumewekwa kwenye level ya ukubwa na sisi tuonyeshe kama ni wakubwa. Umeona, ndio maana hata wenzetu hawajawekwa kwenye level hizo kwa sababu imeonekana kuna baadhi ya vitu bado wanakosa. Umeona, sasa kwa sababu walikuwa hawajajipanga, ila wangepewa nafasi kwa sasa hivi, mimi naamini wangecheza. Naamini wangecheza. Sasa hivi wamejipanga, lakini kwa sababu walishakikosa nyuma, sisi tulishajitengenezea wigo tangu muda. Ndio maana mpaka sasa hivi tuna muendelezo. Kwa hiyo hichi kitu tunachoenda kukutana nacho, tunakutana kweli na vigogo, tunamuomba Mungu. Hizo timu mbili hizo zitatusumbua.
Sawa, hapa shauri ya nini sana napindua swali. Al Ahly, National Al Ahly kutokea Misri, Wydad Casablanca Morocco, Esperance de Tunis Tunisia na huyo Mamelodi Sundowns Afrika ya Kusini. Nani hapa kidogo mnatamani ni draw ikishapangwa aje yeye kwenye hao wanne? Shauri ya nini hapa nani?
Yaani kwenye hao wanne hao tunamtaka National Ahli.
National Ahly Misri.
Yeah. Yeye ndo tumemzoea yule. Yaani yule kibonde wetu yule. Yeah.
Yule tunaweza tukapanga mashambulizi kwa sababu japo tukizubaa ni mgumu.
Ni mgumu lakini kawaida. Wa kawaida.
Ila unajua mtu ukishamzoea unaweza kujua namna hata kumdanganya.
Unajua.
Umeona eh. Lakini
Hao wengine
wakianza kucheza wanajuaga wanaanza na moto. Ila mara nyingi wana rangi nyeupe wale wenzetu wanafanyaga sababu tu za akili, ila wanawahi kukata moto.
Mnaanzia nyumbani?
Sisi tunaanzia nyumbani.
tuanzie nyumbani.
Mnaanzia kwa Mkapa.
Tunaanzia nyumbani.
Tunamtaka National Ahli.
Kwa Mkapa.
Yeah, yeah.
Hapo Lupaso hatoki mtu.
Na sasa hivi Henock Inonga karudi, Aubin Kramo Kwame naye ni mzima wa afya buheri kwa kwenda kuwakabili Power Dynamos kule Zambia.
Yeah, ni furaha kwetu sisi mashabiki pamoja na uongozi na kocha. Na mtu pekee ambaye alikuwa analia na ukuta ule ni Robertinho. Mimi sikufichi, Robertinho kweli alikuwa anammiss Inonga.
Na sisi pia tulikuwa tunammiss, lakini naamini kocha alikuwa anammiss zaidi. Japo sisi tunatamani kuona kila mchezaji wa Simba anapata nafasi, lakini ni kitu ambacho bado Robertinho anatudanganya bado, kwa sababu wachezaji tunao wengi ila wanaocheza ni wachache.
Anacheza.
Tunajiuliza, afa hatutoi sauti, hatutaki watu wengi wasikie, kwa sababu ukweli siku zote Mwenyezi Mungu ndo anaweka tiki na unaumiza pia.
Sikie, tusitoe sauti.
Kwa tutaomba kama tutakuwa tunakosea kwa baadhi ya viongozi wetu na kocha Robertinho, lakini tunaamini si tuko sahihi, kwa sababu Simba ndo timu ambayo imefanya usajili wa wachezaji wengi na wakubwa. Tunaomba basi kuachana na kumwamini Inonga na wengine, waamini wachezaji ambao wote wamesajiliwa Simba, kusudi inapotokea kama hivi kaumia Inonga tusipate malalamiko tena.
Wengineo.
Kocha Robertinho anaongea mwenyewe kwamba nimeamini Afrika nina beki ni Inonga. Yote kwa yote ni kwamba kikosi manake bado tunacho ni finyu, wakati Simba hii tunaenda kushiriki mashindano makubwa. Tunaomba Robertinho abadilike, ajaribu kutumia wachezaji ambao wapo kusudi na sisi tunenepe, na ndio maana
Wewe kumbe unaumia ukiona kule kwa mwenzako asipokuwepo Gift atacheza Jobu, atacheza Mwamnyeto, atacheza Baka yeye pia atacheza.
Yaani mimi hilo
Hiyo kama inakupeni hiyo.
yani ndo hicho kitu ambacho huwa mara nyingi unavyotuona sisi tunaenda kushiriki kwenye mechi za Yanga, ni sio kwamba tunaenda labda kwa ubaya nini, hapana. Na kwa nini tunakaa na mashabiki wa Yanga na wanaenjoy na sisi? Sisi siku zote tunasema ukweli na tunapenda boli. Sisi tunaumia sana anapocheza leo Kibwana, kesho anacheza Yao, kesho anacheza Gift, anacheza afa anacheza kwa kiwango kile kile. Lakini sisi asipokuwepo Chama, akianza Saido peke yake tutalalamika, asipoanza Jean Baleke tutalalamika. Kwa nini asianze hata dogo Chilunda? Ne? Tumuone, kwa sababu kaja Simba kupambania logo ya Simba. Kiukweli mimi nachoomba Robertinho abadilike, abadilike kwa sababu Simba hii sio ya kumulilia mchezaji mmoja brother.
Sawa. Okay. Unataka kuzungumza kidogo?
hapo kwenye kocha wetu Robertinho. Kweli hatuiye razi. Mimi narudi nyuma kidogo, mfano tulikuwa hatumwamini sana Al Salum. Umeona? Sasa Manula akaumia. Tukaanza kupata pressure, atakaa nani golini? Kumbe mtu ukimwamini, yani unajua imani ni kitu kimoja kidogo sana afu ni kikubwa sana. Mtu ukimwamini ndo anaonesha. Sasa hivi usiwe tunamtegemea nani golikipa? Al Salim. Lakini tulikuwa tumwamini. Umeona? Anaweza kukaa msimu mzima akacheza mechi mbili, tatu. Kwa nini? Jenge kwa kila siku anapishana golini. Kuna shida gani? Umeona wenzetu mechi iliyopita kadaka nani? Nanio Metacha. Mechi hii kadaka nani? Diara. Makipa wote wanaaminiwa.
Wote wanacheza.
Wote wanacheza. Na sisi tunataka kwetu wote tuwaamini kweli. Hata akiwa kapangwa kipa fulani, ni fulani, hamna shida leo tunashinda. Kipa fulani hamna shida leo tunashinda. Sasa hivi tunaanza kutia shaka na Manula. Unajua si mashabiki bwana, tuna fikra mbovu sana. Tunaanza kutia shaka Manula akija atadaka kweli kama Al-Salim. Sio, unanielewa? Lakini ingekuwa bado yupo au wale makipa waliosajiliwa. Umeona wakiwa wanaendelea kupangwa. Tunaona kweli hapa kazi. Kama Israeli Mwenda akiwa anaendelea kucheza, tunajua hapa tunaye mtu msaidizi. Sio kila siku kina Kapombe wanachoka.
Lakini uzuri ndo msimu umeanza, pengine tukaona huko mbele jinsi kikosi kitavyokwenda.
Lakini
Swali langu lipo hapa. Je, safari ya Zambia tayari imeshatangazwa na semaji Ahmed Ally. Zambia bwana, basi itatoka siku mbili kwenda na kurudi 200,000. Mashabiki anasema nataka tukaiteke ile Zambia. Mechi ya kwanza na Power Dynamo anakufa, anapelekewa moto pale pale nyumbani kwake, ili mkija hapa Dar es Salaam mnakuja kumaliza kazi. Kwanza mtakuwepo?
Kwa sisi mashabiki ambao tunapenda mpira na japo kazi zitatubana, lakini tunaomba kama mabosi zetu wataturuhusu, sisi tupo tayari kwenda Zambia na tunaipenda timu yetu.
sisi
200,000 ni pesa ambayo ni ya kawaida sana, ni nyingi ya ni nyingi, ni nyingi, lakini kwa sababu tunaipenda timu yetu tupo tayari kwenda Zambia, kwa sababu sijui labda kama kutakuwa na ugumu wa kupata labda pasipoti, nadhani waturahisishie tupate hata zile za wiki, kwa sababu ni kama siku 4 3 hivi basi.
Ni mboga tu hiyo kwa mapenzi.
Kwa naomba kama kutakuwa na urahisi watupatie passport, sisi tupo tayari kwenda kupambania timu yetu ikiwa nje ya nchi, kwa sababu 200,000 ni pesa ambayo yani ukitafuta kwa wiki moja, Mwenyezi Mungu akikufungulia njia unaipata. Kwa nini ukaonge? Bora nikaenda nikaishuhudie Simba ikiwa Zambia dhidi ya Power Dynamo.
Sawa sawa, ila kwanza kama bonanza pengine ndo mnaenda kucheza mechi ya serious sasa.
Ni kweli kule tunaenda kucheza mechi ya serious. Tunaomba tu uongozi ukae chini ufikirie. Hatuhitaji kutoka na kwenda kule afu turudi tumenyongea. Hatuhitaji. Yaani tunaomba Mungu sana uongozi ukae chini, kocha akae chini afikirie. Tukienda kule, wale ujue tulicheza nao kwa kweli kama Ahmed Ally alisema ni bonanza. Ni kweli kabisa ili huku ilikuwa ni bonanza, ule ni friend match kabisa, si unajua. Sasa kule tunaenda kwenye mashindano. Tukiwakuta kule Unamkuta kama ule mbwa umempiga jiwe afu umemkuta ndani kwake. Umeona? Kwa hiyo anakukoromea afu anakujua kwamba wewe bwana huyo alinipiga kule kwa na madhara, kwa anakukoromea. Kwa hiyo tukienda kule natakiwa tujipange. Tujipange. Mimi naweka asilimia kubwa sana ya kwenda. Umeona? Nitaomba ruhusa kweli. Unajua bila kuisupport timu yetu sisi hatu enjoy.
Watu enjoy
Mimi binafsi enjoy yani. Nataka kwa
yeah, yani
Wala sawa.
Simba na mimi niwepo.
yeah.
Sawa bwana. Mi niwashukuru. Kwanza yule mwana, baba mwana upo wapi? Sasa hivi tembee naye mbona?
Da. Sasa hivi mtoto kazaliwa, mtoto wa kike anaitwa Maila.
Kwa sasa hivi kuna mwingine.
Sasa hivi kuna mwingine kuanzia mwakani nadhani nitakuwa naye Lupaso pale, utakuwa unamuona Maila sasa hivi kama kawaida.
Ai bwana, hongera sana.
Nashukuru Mungu kani bless, nimepata katoto ka kike. Sasa kale nilikuwa natembea nako kale nimekapaki kidogo kwa ya limekuja ile begi kwa mwakani utamuona mtoto wa kike.
Kama kwenye ile begi la baba mwana ile. Bwana uanze kufuga mbwa sasa.
Ah, usijali, mimi nitakuozesha.
Bwana shukrani sana.
Asante.
Ni baba mwana akiwa na Kiwale Simba, mmoja kati ya mashabiki wa Simba Sports Club ambao kwa hivi sasa wanatazamwa sana. Nikukumbushe 29 tarehe pale katika dimba la Azam Complex Chamazi, wakiwa wamefuata boli kwa sababu wao ni wadau wa boli, wakashuhudia mtani wao akimpa mtu 5G Masau Bwire na JKT Tanzania yake wakaloa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Wao pia wamemisi burudani hasa kutoka kwa timu yao ya Simba Sports Club, pengine wakaenda kushuhudia mechi dhidi ya Power Dynamos ugenini, na hapo wamesema wapo tayari kwa hilo. Nimezungumza nao mengi kwa sababu siku ile semaji la Young Africans Ally Kamwe aliwafuata akawashawishi, bwana kavipi njoeni Yanga huku, wakaona hapana, mambo yasiwe mengi. Bila shaka umejifunza, lakini pia umeenjoy katika yale ambayo nimezungumza nao baba mwana, lakini pia Kiwale. Mimi naitwa mtaalamu Aljadeziza Ali Shentembo, ni Tejado Justin Kasimba nakupa picha nikukumbushe Achimwene Safari, moja kati ya mabasi bora kabisa ambayo safari zake ni Dar es Salaam Mbeya, lakini Mbeya Dar es Salaam. Hivi sasa kuna mabasi mapya ya VIP. 55,000 ni nauli. Fanya booking ukiwa Dar es Salaam ni Mbezi, lakini pia Mabibo na Mbeya kule unafanya booking bila kusahau Vunja Bei, wakali hawa wa kuuza viwalo OG. Pata nguo za michezo lakini za kawaida kwenye maduka yao Tanzania nzima unapata machimbo ya Vunja Bei. Kwa heri, naendelea kuwa nasi.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh,